Kulikuwa na wingi wa matarajio kuwa hatua muhimu zingepigwa leo katika juhudi za kutafuta suluhu ya uhasama ulioligubika taifa changa zaidi barani Afrika, Sudan Kusini, lakini hakuna mazungumzo yoyote yaliyoendelea kati ya wawakilishi wa makundi ya simu baada ya wapatanishi wakuu walioteuliwa na shirika la IGAD kusalia mjini Juba. Wapatanishi hao Lazarus Sumbeiywo na Seyum Mesfin walielekea Juba jana asubuhi kukutana na Rais Salva Kiir Mayardit na wanatarajiwa wakati wowote kurejea mjini Addis Ababa kunakofanyika mazungumzo ya amani. Wawakilishi wa upande wa Rais Kiir na wenzao wa mrengo wa aliyekuwa makamu wa Rais Dr. Riek Machar wanazidi kupiga kambi katika hoteli ya Sheraton Addis na kushikilia misimamo inayotofautiana kuhusu mzozo wa Sudan Kusini. Wawakilishi wa Dr. Machar, miongoni mwao Mabior Garang, mwanawe marehemu John Garang aliyeongoza juhudi za ukombozi wa Sudan Kusini, wamesisitiza kuwa sharti Rais Salva Kiir Mayardit awaachilie wafungwa 12 wa kisiasa ili mazungumzo ya amani yapigwe jeki.
And also the people have to be released from jail so that they come and be part of this process, because if we are looking for solutions, we cannot look for solutions outside of the context of what created the problem. So part of these people being in jail is part of the problem, and like their dispute with the president because of their accusation of him being more dictatorial is part of the problem. So they also have to be part of the solution.
Hata hivyo, ujumbe wa serikali katika mazungumzo ya amani umesisitiza kuwa hatua za kisheria sharti zifuatwe iwapo wanasiasa waliotiwa mbaroni wataachiliwa, na kusema utafanya mazungumzo bila masharti yoyote.
The government, we are optimistic that we'll be in a position to sign the cessation of hostility soon, so that we stop this fighting and death which is happening to our people and destruction of property which is happening in the Republic of South Sudan.
Na huku mazungumzo ya ana kwa ana kati ya pande mbili husika katika mzozo wa Sudan Kusini yakitarajiwa kung'oa nanga rasmi hapo kesho, ujumbe wa Dr. Machar unasema wao sio waasi na kuwa vurumai iliyozuka ina misingi ya kisiasa.
The chairman of the SPLM, Comrade Salva Kiir, illegally dissolved the structures of the SPLM. We still consider him the chairman because he's the sitting, we have not had a convention to remove him. So he is the chairman, but he has violated the constitution. And so of the party by dissolving the structures, which is not his powers to do so. It's only the National Convention that can dissolve the structures. So in that kind of picture, who has rebelled?
Mrengo wa Dr. Machar pia unasisitiza kuwa wanajeshi wa Uganda waliotumwa nchini Sudan Kusini kuzima makabiliano kati ya wanajeshi wa serikali na waasi wa mrengo wa Dr. Machar waondoke mara moja.
The envoys are back from Juba, then we will convene to discuss the cessation of hostilities. And if no more problems, then ultimately we are likely to sign it at any time.
Ujumbe wa serikali katika mazungumzo haya unaongozwa na Nhial Deng Nhial, huku upande wa Dr. Machar ukiongozwa na Jenerali Taban Deng. Licha ya misimamo mikali ya pande mbili husika, kuna mwanya wa matumaini kuwa suluhu itapatikana kuhusiana na zogo lililoibuka nchini Sudan Kusini na kupelekea maafa na kufurushwa kwa maelfu makwao. Francis Gachuri, Citizen Nipashe, Addis Ababa, Ethiopia.